Zile kura tulipigia mimi nikiwa natoka mlimani, na vile mimi najua watu wa mlima. Watu wa mlima si watu wa kudanganywa. Kama vile alienda akipanda kwenda Nyanza, anapandanda ndege anaenda hapo, anaenda anasimama pale Kondele, anatoa bunda shilingi 200 watu wakiingia kwa mkutano. Mukaria John, I am the senior most politician in Changamwe. I come from Mount Kenya. Na mimi nataka kusema namna hii kuhusiana na safari ya Mheshimiwa Rais kwenda mlimani. Mheshimiwa kwenda mlimani ni haki yake na ni rais wa Kenya. Lakini rais hata akiandamana na nani hatabadilisha msimamo ya wananchi wa mlima. Hawezi badilisha hiyo. Watu wa mlima si watu wa kuchukuliwa na mate kama chawa ati hivi. Watu wa mlima wachukuliwe namna hiyo. Watu wa mlima wakiamua, wameamua. Na yeye mwenyewe ni witness ya kwamba 2022 kijana yetu mzee wetu Uhuru Kenyatta aliunga Raila Amolo Odinga mkono na akaweka sagana moja, sagana mbili, sagana tatu, akiwarai na kuwaomba watu wa mlima wampigie Raila Amolo Odinga kura, lakini hawakumpigia. Walienda wakapigia William Ruto. Wakati Ruto ameondoa Rigathi Gachagua, wakati Ruto amejaribu akaongana mamilioni ya pesa kwa wabunge kuondoa Rigathi Gachagua, hapo ndio watu wa mlima waliachana na yeye. Gachagua ndiye alikuwa miradi ya mlima. Alipogusa Gachagua aligusa mlima. Na sasa hii wewe unaona ya kwamba amepanga kwenda mlima mikutano usiku na mchana na asubuhi. Huu ndio mwezi wa pili akipanga kwenda mlimani, sababu anajua kitumbua kiliingia mchanga ndani ya mlima. Mimi ile kitu najua hakuna mwenye atampigia kelele mlimani, lakini asahau kura ya mlima. Hakuna vile wewe utakuja mlimani uanze kutugawanya kwa vipande. Wewe uje hapo uanze kutuambia ati unaweza kugawa mlima ya East na West. Mlima tuko kitu kimoja bwana. Tulikupigia kura 4,600,000. Na huyo baba ambaye alikuwa competitor wako akapata 1,200,000. Hiyo ni 500,400,000. Si ndio? 5,000,000.
Sasa unasema milioni 500 vipi?
Si lazima mimi ni mwanasiasa, lazima niongeze kidogo. So mimi nasema namna hii. Zile kura tulipigia mimi nikiwa natoka mlimani, na vile mimi najua watu wa mlima. Watu wa mlima si watu wa kudanganywa. Kama vile alienda akipanda kwenda Nyanza, anapandanda ndege anaenda hapo, anaenda anasimama pale Kondele, anatoa bunda shilingi 200 watu wakiingia kwa mkutano. Watu wa mlima si watu wa kuchukuliwa na 200. Sio kama vile anatoka hapa anaenda hapa Western. Ati Waluya mulimulamu mulimuoyo obusangerere, huku anawapa 200 200, wanajaa kwa mkutano bila kupigia mtu yoyote ripoti. Watu wa mlima si namna hiyo ndugu yangu. Watu wa mlima lazima uende na system. Mimi nimeona gazeti leo wamemwambia uje hapa utengeneze barabara za hewa, utengeneze barabara za gorofa, ufanye miradi gani. Tuliondoka kwako na tuliondoka kabisa kabisa, hakuna mambo ya siri hapo. Na mimi najua 2027 kama Ruto atapata kura mingi mlimani, hata baba atamshinda ile alipata. Ile wanga anapata 3,000, naona baba atakuwa amepata nyingi kuliko William Ruto. Mahali Rigathi Gachagua, na hii isikizwe kabisa. Mahali Rigathi Gachagua Riggy G, njamba ya rũrĩrĩ, mwana witũ King'ang'a, ataambia watu wa mlima tuendeni hapa, hapo ndio tutamiminika kama kumbi kumbi.
Kama kunguru.
Asubuhi huyo jamaa atakuwa amechukua serikali. Nasikia watu hapa Kenya hii walikipiga, oh, watu wa mlima hawana kura. Oh, watu wa mlima wanadanganyanga hakuna kura hapo. Hey, watu wa mlima wana kura, my friend. Watu wa mlima na wanapiganga kura. Watu wa mlima sio kabila zingine.
Watu wa mlima wanaendaga shambani kulima bana.
Watu wa mlima sio kama kabila zingine. Kabila zingine hazipigi kura. Western wako milioni 9, wako milioni 3 na laki 9, lakini wanapiganga moja. Watu wa Nyanza wako milioni 2 na laki 9, wanapiganga 700.
Sasa imeongezeka bana.
Wanasema urongo.
Ni kweli. Maisha noko
Lakini mlima wanapiganga tuman.
Hiyo ni propaganda. Anaongeza propaganda.
Usilete mchezo kwa watu wa mlima bwana.
Angalia sio mwanasiasa.
Ati ufikirie unaweza kuja kutudanganya ati upate kura nyingine.
Hiyo ni kitu
Kura ya William Ruto mlimani hakuna.
mpaka mregeshe kirobo my friend.
Hata akaregesha Gachagua sababu ametuonyesha. Hatuwezi kubali hiyo maneno. Wakati akipiga kampeni hakuna mahali alituambia vijana wetu watakuwa adopted. Hakuna mahali alikuwa amesikizana na Wakenya ya kwamba vijana watauawa kama wale waliokotwa Dandora, vijana wanauawa wanawekwa kwa gunia. Hiyo kitu kwanza imeudhi sana watu wa mlima. Sasa akienda kule ni awe na maneno ya kuwaeleza hawa watu waliokuwa affected, waliouawa, waliotekwa nyara, wamelipwa na serikali? Na kama hawajalipwa ni kitu gani ingine anakuja kutuambia mlimani? Tunataka kwanza hao watu waliouawa na serikali, wananchi waliokuwa wasiokuwa na hatia, vijana ambao walikuwa wanaandamana kwa haki yao, kutafuta haki yao, wakauawa, kwanza walipwe. Ndio sasa akija pale atuambie Odhiambo alilipwa, Wafula alilipwa, wale affected, Kamau alilipwa. Ndio sasa aje atueleze hiyo maneno, ndio tuweze kumsikiza. Lakini kama anakuja kutuambia nimetenga, nimekuangura, baba atakuwa hajafanya chochote. Watu wa mlima si watu wa kuchukuliwa vile watu wanavyofikiria hapa. Sasa hii nasikia ameita magavana hapo, anawaambia nendeni mtafute watu wa bodaboda, mtu akiingia kwa mkutano ni shilingi 5,000. 5,000 jamaa kuingia kwa mkutano. Lakini kule Nyanza Kondele alikuwa anatoa 200 nga 200 ka unawekwa kwa mkutano, 200 ka unaingia kwa mkutano. Pale ni mkono. Na pia hawapatikani hao watu wa kwenda kwa hiyo mkutano, wanapembelezwa huko na magavana sahihi. Ruto, utajua uligusa mlima. Uligusa Gachagua, Rigathi Gachagua ambaye alikupatia bilioni 5 ya kufanya kampeni. Unamuondoa tu. Yaani ukitaka kudhalilisha watu wa mlima. Watu wa mlima ni Waisraeli bwana, Kenya hii.
Aya.
Wale ndio Waisraeli.
Uongo.
Funguo ya kwenda State House zinatokanga pale. Na ndio maana wewe William uliondoka kwa hii kikosi ya Pentagon ukaungana na Uhuru Ndio uweze kupata hiyo kiti uliyoko nayo sasa ya president. Sasa hii umerudi pande ile nyingine, pande ile nyingine ya kuanguka, ile pande ni ya kuanguka. Ndugu yangu, 2027 mnaanguka. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema rais wetu, we karibu mlimani, utakaribishwa na ndege. Watu hawatakosa kufanya kazi yao kwa vile wewe umekuja mlimani, lakini hakuna mwenye atakupigia kelele. Utakaribishwa mzuri, uende ukutane na watu Sagana, uwape hiyo shilingi 5,000 5,000. Wakitoka pale waanze kuimba Ruto must go, Ruto must go.
Mimi niwape pesa alafu waniambie nitoke. Mambo gani haya?
Hiyo ndio kitu itafanyika, mimi nakwambia.
Hapana bwana, haiwezekani. Ni rais.
Haiwezekani hiyo bwana.
Uhuru alienda hapo. Uhuru alienda hapo akapeana makaratasi. Tunataka mchague Raila Amolo Odinga.
Ngoja tulia.
Watu wakatoka kwa geti wakaangusha hiyo makaratasi hapo, na alikuwa sitting president. Kwa hivyo hiyo sio kitu ngeni. Uhuru alikataliwa hapo Sagana. Aliita watu akawapa shilingi 10,000 10,000 na makaratasi ya kusapoti Raila.
Na wakakataa.
Walipotoka kwa geti wakamwachia makaratasi hapo.
Wakaenda na pesa.
Wakaenda na pesa. Sasa Ruto atapeleka hiyo ngiri yake 5 5 pale mlimani, aende awaambie, oh, nimekuja. Vijana oi.
Ama namna gani?
Ama namna gani bwana? Si namna hiyo.
Amorie moyo.
Waende wachukue shilingi elfu ngapi ngapi? Wakitoka pale ngeti ya Sagana waanze kuimba Ruto must go. Na hiyo wewe ngoja utaiona. So maneno iko namna hiyo. Watu wa mlima mimi nawajua, mimi nimezaliwa hapo najua. Na by the way sisi hatutaki mambo ya Ruto tena.
Wote tumezaliwa hapa jirani.
Hapana, sisi watu wa mlima tumekataana na mambo ya Ruto.
Shaona yale ambayo aliyofanya.
Kutenga na hakuna maendeleo.
Kuna maendeleo.
Ni kutenga tu.
Hewa.
Mpaka lini?
Asante sana.